Hili ndugu zangu marasi, naomba niwaambie niliandika barua. Tuliajiri wale watumishi nilisema 535. Lengo kubwa fedha zinapoenda kule site zende zikasimamiwe. Na kumbukeni mpaka mwezi Machi tumetoa zaidi ya shilingi bilioni 34.9. Lakini mpaka kipindi hicho fedha zilizoingizwa katika mfumo ni bilioni 21 peke yake. Ina maana fedha nyingi ziko nje ya mfumo. Kama watu tuliwaajiri, kama watu tuliwatrain, lengo kubwa fedha zipite katika mfumo, na mifumo imewekwa na watu wameelekezwa, lakini fedha badala ya kupita katika mfumo zinaonekana fedha zijapita katika mfumo zaidi ya shilingi bilioni kadhaa. Lakini hiyo swala moja. Swala lingine ni upande wa matumizi. Kati ya shilingi bilioni 34 plus mpaka hivi sasa ni bilioni 15 peke yake zimetumika. Ni sawasawa na asilimia 45. Maana yake ni kwamba watu wanaweza kupiga kelele kwamba hawapati mahitaji ya kutosha ya afya, kumbe ni uzembe unaoendelea katika vituo vyetu. Hili sasa ndiyo kazi kubwa ya marasi tunapaswa kwenda kusimamia katika maeneo haya. Na ndio maana nilitoa barua kusema kwamba kila ieleze kwa nini fedha hazijaingia katika mfumo na kwa nini matumizi haya tunaona kwamba watu hawajapata matumizi ya kutosha. Fedha inapotengwa lengo lake kubwa ni kwamba lende ikaoneshe impact. Kwa hiyo naomba niwasihi sasa marasi wetu, tuna kazi kubwa sana ya kwenda kusimamia hili. Na kama hizi bilioni 34, karibu ni bilioni 35 zimeenda, ni bilioni 15 peke yake zimetumika, zaidi ya bilioni 20 hazijatumika. Ina maana watu wanakosa mahitaji ya afya wakati serikali imepeleka fedha. Niwasihi marasi wangu, mwende mkalisimamie. Lakini katika hili ndugu zangu marasi, hatuwezi kuvumilia. Katika hili hatuwezi kuvumilia. Jambo la kwanza, tuna halmashauri 10 ambazo halmashauri hizo katika matumizi yake hawakufika hata asilimia 10. Licha fedha tumepeleka, lakini mpaka leo hata asilimia 10 haijaweza kutumika na wananchi. Ina maana huko inawezekana wanailaumu serikali wanakosa huduma za kiafya ni kwa sababu tuna watu wazembe. Halmashauri hizo 10 naagiza hapa, lazima kwanza wakurugenzi wake watoe maelezo na madiemu wake watoe maelezo. Halmashauri hiyo ni halmashauri ya Karatu, halmashauri ya Mpimbwe, halmashauri ya Mbulu DC, halmashauri ya Simanjiro, halmashauri ya Mkuranga, halmashauri ya Namtumbo, halmashauri ya Songwe DC, halmashauri ya Nzega TC, halmashauri ya Kilindi DC na halmashauri ya Mkinga. Nataka madiemu wao wake watoe maelezo na wakurugenzi watoe maelezo. Na maelezo haya leo Ijumaa nataka niyapate Jumatano ijayo. Kwa nini mpaka sasa wako less than 10% ya fedha tulizozitoa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi? Kuna justification gani kwa nini fedha hazijatumika? Nataka marasi katika halmashauri hizo mwende mkasimamie halmashauri zenu hizo, tupate maelezo kwa nini fedha zinatoa. Ndugu zangu marasi, kazi inaanzia hapo.
Bas bas ba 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 no no bas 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 ba. Tiri suwari. Tazama kiona. Tazama nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.